Jina naitwa Sia Isa Mnunduma.
Sia Isa Nduma.
Mnunduma.
Okay?
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Na pia napenda kumshukuru dada yangu wa kiroho, dada Vai, kwa kunileta mahali sahihi.
Alikuleta mahali sahihi.
Alinileta hapa.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Twende karibu.
Nilikuwa na changamoto mbili.
Ndio.
Changamoto moja, nilikuwa naumwa tumbo. Wanawake wanasema chango la uzazi.
Ndio.
Nilihangaika kutafuta suluhisho la tatizo langu, lakini sikufanikiwa.
Aha.
Baada ya hapo nilitumia dawa za hospitali, kisha nikaanza kuhangaika kwa waganga kutafuta tiba ya suluhisho langu.
Ndio. Ndio.
Dada Violet akaniambia, mdogo wangu unahangaikia nini? Njoo nikushike mkono twende kwa mtumishi Mwamposa.
Mwambie jirani yako washike watu mikono walete.
Hold people's hands and bring them.
Akakushika mkono.
Akanishika mkono, namshukuru mpaka leo naendelea vizuri, nimepona.
Nini kimetokea sasa?
Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Yule dada alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kwa mganga.
Ulikuwa kwa mganga?
Ndiyo, yeye alikuwa mahali hapa. Akaniambia unafanya nini huko wakati nimekuambia twende kwa mtumishi Mwamposa?
Ndio.
Nikamwambia mimi kwa maji na mafuta nitapona Davai. Akaniambia mdogo wangu utafunguliwa, mahali pale ni sahihi.
Aha.
Basi nikamwambia basi ukitoka huko naomba upitie nyumbani kwangu.
Ndio.
Dada Vai alipotoka mahali hapa akaja nyumbani kwangu, alichokikuta ni hiki hapa ndicho nilichopewa kwa mganga.
Hicho hapo.
Hii ni mizizi ambayo mganga aliniambia niwe natumia ili kutibu tatizo la chango.
Kila baada ya muda gani unatumia hili fungu?
Hilo fundo nilikuwa natumia baada ya wiki.
Unalichemsha.
Nalichemsha na kunywa, lakini sikupata mafanikio.
Likiisha,
Likiisha na kunywa lingine, na hizi hapa akanipa dawa za unga niwe natumia kwa ajili ya chango.
yakisha unachukua fungu lingine.
Yakiisha nachukua fungu lingine. Davai akaniambia utapona kwa mafuta na maji. Nikamwambia naomba uniachie hayo maji niyajaribu.
Aha, haya tuambie.
Baada ya aliniachia chupa moja ya maji na mafuta.
Ndio.
Yaani kimasiala masiala tu.
Kima siala siala tu.
Kimasiala masiala tu. Nikasema mafuta na maji, mbona siamini? Akaniambia mdogo wangu tumia kwa imani, Mungu atakusaidia.
Aha.
Kweli yale maji nikayaweka kwenye maji ya kunywa kwenye jagi. Akaniambia hapa inabidi tuombe kwa imani. Nikamwambia mimi sijui. Akasema nitakuongoza. Yule dada akaniambia nitakuongoza.
Akakusaidia kuongoza.
Kweli yule dada alifanya kazi, akawa ananiongoza kwa yale maji na mafuta. Ananipigia simu, unaendeleaje?
Aha.
Nikamwambia ile hali ya tumbo imekwisha na mimi nitaenda kwenye huo mkesha wa chako ni chako.
Chako lazima kiwe chako. Au chako ni chako.
Chako lazima kiwe chako. Manake nilikuwa na changamoto tena nyingine. Baada ya kuja kwenye ile chako ni chako, nikaja nikapokea, nikapona tumbo langu.
Ulipona? Pigia Yesu makofi.
Nilipona kwa maji na mafuta.
Aha.
Alafu baada ya hapo mwaka 2019 nilifunga ndoa. Lakini ile ndoa ilipitia changamoto nyingi sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa nahangaika kwa waganga, mume wangu hakupenda ile tabia.
Hakupenda.
Akasema wewe mwanamke ni mchawi, unafanya kila kitu changu kiwe kigumu.
Aha. Sababu ya kwenda kwa waganga.
Sababu ya kwenda kwa waganga, akasema mimi nakuacha. Akaniandikia karatasi, akanikimbia pale nyumbani.
Mume wako.
Ndio
Uwe na amani, uwe na amani. Nini kimetokea sasa?
yule dada nikamwelezea, nikamwambia mimi nina changamoto tena katika ndoa yangu, mume wangu amenikimbia, Akasema twende mdogo wangu, usikate tamaa, twende atarudi.
Aha. Alikwambia twende?
Twende mdogo wangu atarudi, huyo mume wako si mume wako, mmefunga ndoa. Nikamwambia ndio.
Ndio.
Siku ile ya kula keki
Hapa.
Hapa nikaja naye tena huyo dada akaniambia kitamkie unachokitaka.
Hiyo keki.
Ndio.
Uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani.
Basi nikaitamkia ile keki nikasema kama hiyo ni mume wangu na tumefunga ndoa, naomba arudi. Kumbe siku ile mume wangu alikuwa ameshakata tiketi anakuja Dar.
Yuko njiani.
Yuko njiani anarudi nyumbani.
Watakutafuta kwa jina la Yesu.
We will look for you in the name of Jesus.
Aha.
Basi nilipomaliza ibada mahali hapa, nimetoka hapo nje nikaona namba ngeni kwenye simu yangu kwa sababu
Ulipokula tu keki.
nimetoka hapo nje nilipokula keki nikaona namba ngeni, nikasema hii namba ya nani? Kuja kuiangalia nikaipokea. Ananiambia Asia, uko wapi mke wangu?
Anakuita mke wake.
Ndio mke wake. Nikamwambia mimi nipo kwa Mtume Mwamposa. Akasema he, na unaenda huko? Nikamwambia na dadangu wa kiroho dada Vaya amenishika mkono ndio naenda naye huko.
Ndio.
Akasema Mungu akusaidie. Narudi nyumbani, lakini kwenye kurudi huko nataka utanikuta moja kwa moja kwa mjomba wako ambako tulifungia hiyo ndoa, tukaweke mambo sawa, tuishi kama zamani.
Pigia Yesu makofi.
Love for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Eh?
Mume wangu karudi, ndo amerudi na akaniambia hii picha ilikuwa kwenye frame
Kasharudi. Hii ya harusi.
ya harusi.
Akakwambiaje?
Akaniambia chomoa hiyo picha mpeleke mtumishi Mwamposa atuombee tupate mtoto, hatuna mtoto katika ndoa yetu.
Ndio wewe hapo. Ha?
Ndio mimi huyo.
Ulikuwa unapendeza sana. Sasa utapendeza kupita hapo.
Asante mtume. Asante na mume wangu ana kazi.
Unataka pate kazi. Usilie sasa. Uwe na amani, uwe na amani. Maisha ya watu yana mambo mengi sana.
The lives of people has many things.
Na watu wanateseka bila kujua nini kinawatesa.
And people are suffering without knowing what makes them suffer.
Na Bwana amenituma kukufungua kupitia jina la Yesu Kristo.
And the Lord has sent me to deliver you through the name of Jesus.
Kama kuna watu walitumwa kukuharibia na kukufunga, nimetumwa na kukufungua na kukuweka huru na kukufanikisha kwa jina la Yesu.
If there are people who are sent to destroy you and destruct you, I'm sent to deliver you and set you free and make you prosper in the name of Jesus.
Nguvu ya Mungu aliyoiweka juu yangu na aliyoweka juu ya wapakwa mafuta wake kupitia jina tulilopewa la Yesu, itakufungua leo katika jina la Yesu.
The power of God that he has placed upon me, that he has placed upon his anointed one, through the name that you are given, the name of Jesus, will deliver you today in the name of Jesus.
Amekwambia chukua hii picha peleka.
Peleka kwa Mtume Mwamposa atuombe tupate mtoto wa kiume wa kwanza.
Wa kwanza wa kiume, wa pili,
Ndio. Wa pili mapacha wa kike.
wote wawili.
Ndio. Lakini uzao wa kwanza uwe mtoto wa kiume ndo awe mfungua njia.
Hello.
Hello.
Arise.
And shine.
Arise.